Nitoke mtaani mzee kujiuliza maswali kibao ambayo nilikuwa najiuliza na mtaani na discuss sana hizo mambo, nikasema kupitia Taarifa Africa TV nikusogezee wewe mshikaji ambaye umesubscribe sasa hivi. Sasa acha nikwambie kwamba 50% za washikaji kwenye vijiwe 10 ambavyo wanaketi kupiga story moja kubwa lazima waidiscuss, story ya madereva wa bodaboda kukatisha masomo ya wanafunzi wa shule za sekondari na kuharibu mahusiano ya watu waliokuwa kwenye mahusiano. Sasa je, ni kweli? Nikasema so kesi so deni, hatari ni kwamba tuisogeze kwa jamii wa mtaani, wao wanalipi la kuzungumza juu ya kesi ambazo zinaendelea za kukatisha masomo kwa wanafunzi wa shule za sekondari na shule za msingi, ikiwezekana hata waliokuwa vyuo pia wanahusika. Sasa lawama nyingi mzee wangu zinatupwa kwa madereva wa bodaboda. Kwa sababu gani? Mimi sielewi. Twenzetu mtaani kupata majibu ya haya ambayo mimi Mnyamwezi Modizo nilikuwa najiuliza. Mtaani wanasemaje mzee? Twenzetu.
Mimi naitwa Setumbi Setumbi. Kwa hili swala la bodaboda kuhusu kuvunja ndoa za watu ni kawaida yao. Ni kweli kabisa 50% wanasababisha. Na kuhusu swala lingine na kuhusu wanafunzi pia ni 50% kwa wanafunzi kuacha masomo, kuingia katika mahusiano na bodaboda, baadaye kupata ujauzito, kuacha masomo. Hilo ni 50% pia. Kwa mimi maoni yangu ni hivyo.
Naitwa Madamu Eliza, natokea Mikocheni. Kwa hiyo mada iliyotaja ya bodaboda, hiyo ni kweli kwa wanafunzi wengi wanakuwa wanaharibika, wanakuwa wanaacha shule, hiyo inawezekana kabisa. Na hiyo kuhusu kuvunja ndoa za watu ni kweli, bodaboda inasababisha 90% na wanafunzi 90% wanaacha shule na wanabeba ujauzito.
Kwa majina naitwa Salumu Hussein kutoka Kawe hapa kijiwe cha bodaboda. Kuhusu kwamba hizo mada si kutia wanafunzi mimba sio kweli, watuonea si dereva bodaboda. Sio kwamba si ndo dereva bodaboda na atia mimba, hapana. Hizo sio kweli, hizo ni propaganda. Ndo kama hivyo bwana.
Kwa jina naitwa Najma, natokea Mbezi Beach. Mi napinga hili swala kusema kwamba bodaboda wanakatisha masomo ya wanafunzi na wanawake za watu kwamba kuachisha ndoa. Si kweli, napinga kwa sababu dereva bodaboda hajakufunga kamba au hajakwambia bwana acha shule. Ni tamaa zako wewe mwenyewe mwanafunzi au wewe mke wa mtu. Kama unamheshimu mume wako, huwezi ukatembea na dereva bodaboda. Kuna wanawake wengine, wanawake za watu, utakuta dereva bodaboda ni mvulana mdogo, wewe ni mama mtu mzima. Kwa nini usijiheshimu? Unachukua namba yake kwa ajili ya mawasiliano ili kwa ajili ya usafiri. Mwisho wa siku wewe unakuja unabadilisha kwa usafiri inakuwa mahusiano. Hiyo je, na dereva bodaboda mnaweka katika hali gani? Kwa sababu yeye ni binadamu na wewe mwanamke ni binadamu. Kama ni binadamu, unatakiwa mwenyewe upime. Huyu ni kijana na mimi ni mtu mzima au mimi mke wa mtu. Kwa nini usijiheshimu? Kwa wazo kusema kwamba dereva bodaboda wanakatisha wanafunzi masomo, mimi pia inaikataa kwa sababu mwanafunzi umeenda shuleni ili usome, hujafuata bodaboda. Sawa, kama hukufuata bodaboda, basi fuata kilichokupeleka shule, zingatia masomo yako, nione kama dereva bodaboda anataka kushika mguu au mkono kukuvuta kukupeleka sehemu yoyote. Mi wazo langu ni hilo.
Naitwa Maisufu kutoka Kawe. Kiupande wangu kuhusu masuala ya vijana bodaboda, naweza nikasema si kweli.
Bwana, nahisi umesikiliza na umetazama pia maoni ya wananchi mbalimbali juu ya mada ambayo tumeiweka, 100% za ukatishwaji masomo kwa wanafunzi wa shule za sekondari bodaboda wanachangia. Je, ni kweli? Umeenjoy na umesikiliza kila kitu kilichowekwa mezani. Mimi naitwa Modizo kutoka Taarifa Africa TV. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment akaunti zetu mbalimbali za social media, Instagram, Twitter, tunatumia Taarifa Africa TV.